Utakuwa umefanya nini kwa kipindi chote ambacho Mungu amekupa neema ya kuwa mmojawapo wa washirika wa hili kanisa? Utafanya nini kwa kipindi chote ambacho Mungu amekupa neema ya kuwa mzazi wa binti au mtoto fulani? Ulichofanya kazi kubwa ni kumvunja moyo yule mtoto ambaye Mungu amekupa, kumtwisha shida zako, badala ya kumwambia pamoja na yote haya bado unaweza kutimiza ndoto yako ya kuwa daktari, pamoja na yote haya bado unaweza kutimiza ndoto yako ya kuwa injinia. Lakini kwa kipindi chote ambacho Mungu amekukabidhi yule mtoto, umemharibu akili, umemwambia shida ni zenu siku zote. Unafikiri ni kipi ambacho Mungu atakukumbuka nacho kwa dhamana ya kuwa mzazi ambao amekupa, kwa dhamana ya kuwa mume au mke wa mtu fulani? Sababu ni nafasi. Kuna watu ndo tumevuruga maono ya waume zetu, kuna watu ndo tumevuruga maono ya wake zetu, kuna watu tumevuruga, yani tangu uolewe wewe biashara haziendi sawasawa, kwa sababu unachokifanya sicho kile ambacho unatakiwa kukifanya kwa muda ambao Mungu amekupa. Muda. Tatizo ni muda. Wakati mwingine tatizo ni muda. Jitahidi kujua majira ambayo unayapitia katika maisha yako ili uishi katika hayo sawasawa na Mungu anavyotaka.